Mwaka 2024 tunaweza kusema kwamba labda ni mwaka wa kijasiri kwelikweli kwa wasanii wa muziki hapa nchini Tanzania, baada ya mwaka huu kushuhudia kuanzia mwanzo mwa mwaka pale Januari mpaka hivi sasa wasanii kuendelea kuachia mahiti mbalimbali ambayo wamekuwa wakiachia, lakini vile vile ukiachana mahiti hayo, hapa namzungumzia msanii Harmonize. Harmonize bwana ameweza kudondosha video ya I Made It ambayo ngoma hiyo ameweza kumshirikisha Bobshmurda kutoka nchini Marekani na Bien kutoka pale nchini Kenya. Bana, video hii imeweza kuachiwa rasmi leo asubuhi mapema kabisa, na video hii bwana hivi sasa ikiwa na masaa 5 na zaidi ya watazamaji 106,000 kupitia kwenye mtandao wa YouTube wa Harmonize. Na kupitia ngoma hii inaonekana kwamba ni ubunifu mkubwa sana ambao Harmonize anaendelea kuuleta kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Na kitu cha pekee kabisa kwenye video hii bwana, director ambaye amesimamia anaitwa Director Ivan Mnyama kabisa, ambaye amekuwa na ushirikiano mzuri na Diamond Platnumz hata kwenye baadhi ya ngoma za Diamond Platnumz katika mwaka 2023, 2022 amekuwa akihusika kuzishuti yeye. Na kwenye ngoma hii ya I Made It, Harmonize aliweza kumkabidhi kazi director Ivan ambaye ameweza kumfanyia balaa kwelikweli kwenye video hii. Bana, ukitazama video hii ni video ambayo ina mazingira tofauti tofauti, lakini vile vile imebeba story ambayo inaonekana kwamba I Made It imeweza kutekelezwa kwelikweli. Na ngoma hii inaweza kuwapa inspiration watu wengi ambao wamekuwa wakipambana na kukata tamaa na kusema kwamba hawatakiwi kukata tamaa, hivyo mwisho wa siku wapambane na kutengeneza jambo, mwisho wa siku kuweza kufanikiwa. Ndio I Made It. Na kwenye ngoma hii bwana, kuna baadhi ya sini ambazo zimeweza kutumika hapa. Na kwenye sini ambayo inaonekana hapa kuna mazingira ya Kitanzania, lakini vile vile kuna sini za kule Marekani ambazo Harmonize aliweza kushuti akiwa na Bobshmurda. Tunafahamu kwamba Harmonize aliweza kuwa na tour yake kule nchini Marekani, na ndo kitu ambacho kimemfanya yeye kuweza kupata nafasi ya kuweza kumshirikisha Bobshmurda, moja kati ya marapa bora kabisa kutoka pale ardhi ya Marekani. Na kwenye sini hii bwana, inaonekana Harmonize alikuwa bega kwa bega na Bobshmurda kipindi anafanya ngoma, hata chemistry yao kutengeneza video bora kabisa. Lakini vile vile kuna sini za hapa Tanzania ambazo Harmonize ameweza kuzifanya. Lakini vile vile ukiachana hiyo, juzi kati hapa Harmonize aliweza kufika pale nchini Kenya kukutana na Bien, lakini vile vile hawakusita kuingia location kuweza kukamilisha jambo lao la ngoma hii ya I Made It, kuweza kufanya sini pale katika ardhi ya Kenya. Lakini vile vile kuna baadhi ya sini ambazo zilikuja kumalizika hapa hapa nchini Tanzania, akiwa na miongoni mwa watu ambao waliweza kupendezesha kwa namna moja ama nyingine video hii ya I Made It. Na tayari video hii iko pale YouTube, inapatikana kupitia kwenye YouTube channel ya Harmonize, ambayo yeye mwenyewe amesema kwamba hii ni energetic collaboration ambayo imeweza kuhusisha Afrobeat and hip hop element ambazo zimeweza kufanyika humu ndani. Sasa kuna mengi ambayo yanakuja, lakini salia na ZTV kila siku kwa kuweza kupata taarifa zetu kwa kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.